Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya Simba Sports Club kuwatoa Plateau katika michuano ya klabu bingwa Afrika, kumeanza kuibuka malalamiko kwa baadhi ya mashabiki na wachambuzi ambao walitaka Simba Sports Club washambulie sana na kupata magoli, huku moto wa kutokumchezesha Meddie Kagere ukiwashwa upya kwa kocha Sven Vandenbroeck. Kocha Sven Vandenbroeck ndiye mtaalamu, na kabla ya mchezo dhidi ya Plateau alisema hataki kilichotokea msimu uliopita kwa Simba kutolewa hatua za awali kijirudie. Mchezo wa awali kule Nigeria, Simba Sports Club ilicheza kwa kujilinda zaidi na kushambulia kwa kushtukiza, ambapo walifanikiwa kupata goli ambalo limeweza kuwavusha katika hatua ya awali na sasa wanaenda kuivaa Platinum ya Zimbabwe. Wengi wanadhani Plateau ni timu ndogo. Hapana, wanakosea. Plateau ni timu kubwa yenye umri mdogo. Kwani hapa Tanzania tunaona Namungo? Kwani yenyewe sio timu kubwa yenye umri mdogo? Au Azam FC ni timu kubwa yenye umri mdogo ukilinganisha na Simba na Yanga? Katika mpira umri wa timu si kigezo. Kigezo ni ubora wa kikosi na wachezaji kwa ujumla. Plateau ni bingwa wa Nigeria kwa mara ya tatu. Wanacheza mpira mkubwa. Nadhani kila mtu alipata kushuhudia shughuli yao pale uwanja wa taifa wa Mkapa. Sio timu ya kubeza. Simba wangejitaki herehere, wangekula goli nyumbani na kung'olewa, kisha matusi yote atupiwe Sven. Kocha Sven aliujua ubora wa Plateau akawadhibiti, maana tayari alikuwa na ushindi. Lengo kubwa la michezo ya mtoano ni kuhakikisha unamuondoa mwenzako mashindanoni. Sven kafanikiwa. Kwa jinsi Simba alivyocheza kwa maelekezo yake, mwenyewe aliridhika, maana alijua anachokitaka ni ushindi au sare ili avuke hatua inayofuata. Baadhi ya mashabiki na wachambuzi wameanza tena suala la Meddie Kagere kuingia dakika za jioni mchezoni. Kocha ndiye anayejua zaidi kuliko sisi, ndio maana hatukupewa kazi ya kukinoa kikosi hicho. Sven ameshinda, anakwenda hatua inayofuata baada ya kuiondoa kwa mara ya kwanza timu kutoka Nigeria. Katika kumbukumbu zangu, sijui kama kuna timu yoyote Tanzania iliwahi kufanya hivyo. Sven ameyasikia maneno yanayozungumzwa na amejibu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa focus and calm, brains no emotions, leadership is making decisions and accepting that not everyone always agrees with your method of working. Do your job fearless. Next round in Champions League after a win and a draw. Kwa tafsiri isiyo rasmi anasema kuzingatia na utulivu, akili bila hisia. Uongozi ni kufanya uamuzi na kukubali kwamba sio kila mtu anakubaliana kila wakati na njia yako ya kufanya kazi. Fanya kazi yako bila woga. Raundi ijayo katika ligi ya mabingwa baada ya kushinda na sare. Hicho ndicho alichokiandika Sven Vandenbroeck kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez akamuunga mkono katika posti hiyo. Kifupi ni kuwa kama lipo tatizo kati ya Meddie Kagere na kocha Sven Vandenbroeck, uongozi utakuwa unajua na kulishughulikia hilo. Lakini tukumbuke Kagere alikuwa majeruhi, ndiyo anarudi. Labda kocha hakutaka kumtumia mapema ili aje aanze kwenye ligi. Tusubiri tuone, tuache mihemko, maana kilichotakiwa Sven amekitimiza, nacho ni kusonga mbele na hapo amefanikiwa. Katika mchezo wa ngumi, ili umshinde mpinzani wako ni lazima ujue maeneo nyeti ya kumchapa mpinzani ili asalimu amri mapema, na sio kurusha ngumi zinazoishia hewani tu eti uonekane umerusha ngumi nyingi. Tunaiona Yanga inashinda goli 1-1 kwenye ligi, eti mashabiki napo wanakasirika. Kwani lengo ni nini? Lengo ni pointi tatu. Yanga wanazikusanya pointi zao na sasa wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mbinu za kocha ndizo zinazoiweka timu mahali salama. Basi tuache wataalamu wafanye vile wanavyojua, ndio maana sisi kazi yetu ni kutazama tu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.